Tukielekea mjini Mombasa, kijana mmoja mjini Mombasa amelazimika kupoteza mikono na miguu yote ambayo imekatwa baada ya kupigwa na umeme akiwa kazini. Kijana huyo anayetoka katika familia maskini anaomba wasamaria wema kumsaidia apate angalau mikono na miguu ya kuchongwa ili ajiendeleze. John Juma na masaibu ya kijana huyo.
Ni ulemavu ambao hakuzaliwa nao, bali ameupata akiwa na umri wa miaka 22 akisaka riziki kama bawabu. Miezi michache tu baada ya kumaliza masomo ya sekondari. Alipigwa na nguvu za umeme mnamo tarehe 2 mwezi Juni pale aliposhika chuma ambacho hakujua kimegusana na nyaya za stima zenye kilovolti 33.
Nikakuta chuma pale imeegeshwa pale pale kwa mwembe. Nikajaribu kuitoa ile chuma. Kadri ninavyotoa tu ile chuma, kumbe kulikuwa na waya wa stima ulipita tu pale ndani ya mwembe, katikati ya mwembe.
Athari zikawa mbaya kiasi cha kulazimu mikono na miguu ikatwe.
Kwa waya kule kwa nani ukatoboka toboka kule hivyo. Ndo after some duration, alafu ndo zikaathirika vibaya sana mpaka nikaa sasa hazifai. Ndo sasa madaktari akafikia kiasi cha kwamba akasema no otherwise.
Hamisi ambaye alitafuta kazi ili kulipia cheti chake cha KCSE ambacho kimezuiliwa kutokana na malimbikizi ya karo, anasema alikuwa mchezaji wa raga shuleni na kushiriki mambo mengi kivyake, lakini sasa anategemea usaidizi wa watu ili kuyatimiza, mengine yakiwa magumu kutimiza, mfano kupiga simu.
Sasa kila jambo nitakalofanya ni yani nitakalohitaji ni kwamba nifanyiwe.
Iwe ni kula, kwenda haja, kusonga hapa na pale nyumbani na hata shughuli nyinginezo za kimsingi, anahitaji kusaidiwa.
Kila kitu nitakachopata sasa, yani hiyo ni cha msaada kwa sasa.
Mamake ambaye alishaanza kupata angalau usaidizi wa mwanaye
Kuna mahindi hata iliambuliwa jana, ni yeye alinipatia pesa ya ng'ombe, nikaenda nikalimiwa, ndio wenzake kule jana wakaambua. Ndio kitu ambacho alikuwa alinianza kunisaidia.
anaona hali hii sawa na kumrejesha katika ulezi ambao alishaupa kisogo. Mzigo mzito kwake mno ni jinsi mwanaye atapata mikono na miguu ya kubandika.
Atasaidika na miguu na mikono, ndio nitaangalia kama mwanangu maisha yake pengine kidogo mengine ataiweza.
Gharama ya matibabu ikiwa imeshawagharimu zaidi ya shilingi 200,000, tarajio lao ni kwamba Hamisi Kengo atapata fidia mwafaka kutoka kwenye kampuni alikokuwa akifanyia kazi. Kwa sasa suala kuhusu fidia kwake inafuatiliwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu KNCHR Mombasa. Duniani hujafa hujaumbika ni msemo ambao umetimia katika maisha ya Hamisi, na kibarua kwake ni jinsi ambavyo ataishi na ulemavu huu ambao hakuzaliwa nao. John Juma, KTN, Likoni.